Habari za saizi Alex? Nzuri tu bwana James. Ni kama umenisurprise hivi. Sikutegemea kama ungekuja saizi. Nimeona simu yako ghafla, nilikuwa na kazi kazi kidogo. Vipi, ni issue ya muhimu sana au ni jambo la kawaida? Rafiki yangu, awali ya yote kwanza naomba unisamehe. Naomba samahani kubwa sana kwa kuweza kukukatisha kwenye mambo yako ya kazi kwa ajili ya mambo yangu binafsi. Ni kweli, ni jambo langu, ni la kawaida, ila ni jambo ambalo kwangu ni la muhimu sana kuliko maelezo. Ningependa basi kama una nafasi walau dakika 10 au 15 tungeweza kuketi tukalizungumzia. Ni jambo ambalo bila ushauri wako sidhani kama peke yangu naweza nikaliamua, na sina mtu mwingine wa kuweza kunishauri juu ya hili. Nimefikiria sana, nimewaza sana. Jambo hili limekuwa la ghafla sana kwa mchumba wangu Amina, na bila shaka utanisaidia vizuri. Nakuomba sana bwana Alex. Alex, najua wazi wazi una kazi nyingi sana, wewe ni daktari, lakini nakuomba walau kwa uchache wa muda wangu dakika 10 au 15 tuketi tuweze kuzungumza. Sina mtu mwingine wa kunisaidia isipokuwa wewe. Nakuomba sana brother, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Niko chini ya miguu yako. Tafadhali naomba tuketi tuzungumze. Oh, bwana James, usijali. Usijali James. Bila shaka wewe ni rafiki yangu sana na ni ndugu yangu pia. Hauna haja ya kujitetea kiasi hicho. Hauna haja ya kuongea maneno mengi kiasi hicho. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako kabisa, damu damu. Kwa hiyo ulikuwa umeniomba dakika 10 15. Mimi nakupa dakika 30. Kwa hiyo kuwa huru kabisa. Tufanye mambo yetu, tuzungumze. Ongea kwa uhuru. Mimi nipo kwa ajili yako na wewe upo kwa ajili yangu. Basi twende tukazungumze.
Baba, mimi sio mkaaji sana kama unavyojua, ndo kwanza nimetoka ofisini. Nimeona nipite nikusalimie, nikuone. Kwanza nilikuwa nimekumisi sana babangu. Nikaona sio mbaya kukusalimia babangu. Lakini hakuna cha muhimu kilichonileta hapa. Isitoshe na siku nyingi sana sijafanya usafi nyumbani. Nataka niende nikafue, nifanye usafi. Kwa hiyo baba, kama utakuwa na mazungumzo labda tutaweza tukaongea kwenye simu au tukaonana baadaye. Lakini mimi nimepita tu.
Asante sana binti yangu Amina. Nashukuru kwa kuweza kuja kuniona. Na mimi pia najisikia faraja sana unapopata nafasi walau kwa uchache kuja kunitembelea baba yako. Mimi asante hata kwa hiki kidogo. Nashukuru sana binti yangu. Ila kulikuwa kuna jambo ambalo ni kama nilikuwa nimelisahau. Ulivyotaka kuniaga naona sasa ndo nimekumbuka. Jambo lenyewe lakini linakuhusu wewe kwa sababu ni mgeni wako. Japo alikuja hapa nyumbani, mimi sikuwepo. Nimekuta tu taarifa kutoka kwa mamako kwamba alikuja akajitambulisha kwamba ni mchumba wako. Sasa sijajua kwamba kwa nini alikuja peke yake, hakuja na wazazi wake. Labda kuna mazungumzo mliongea naye mkakubaliana kwamba aje peke yake.
Mchumba wangu? Mbona sina taarifa hiyo baba? Yaani kaja hapa nyumbani kusalimia, sio kujitambulisha. Mi hajaniambia. Na tumeachana muda si mrefu. Nilikuwa naye kule ofisini. Hajaniambia chochote kile. Makubwa haya jamani. Au mimi sina kumbukumbu vizuri.
Lakini ndivyo nilivyoambiwa. Ndivyo nilivyoambiwa kwamba mchumba wako alikuwa hapa. Sasa atakuwa ni nani? Kwa hiyo ni mzimu au ni nini? Lakini najua mamako hawezi akaniongopea. Hawezi akaniongopea na ahidi. Atakuwa ni nani sasa? Maana nimesikia taarifa kabisa nilivyofika kwamba mchumba wa Amina alikuwa hapa, katusalimia na alikuwa amekuja kujitambulisha. Lakini kaka karibuni masaa mawili yuko hapa nyumbani. Atakuwa ni nani sasa Amina kama nawe humtambui na huna taarifa hiyo? Labda aliamua kukufanyia surprise. Zakayo, kitu cha kwanza, nashukuru kwa kunielewa na kugundua kwamba wewe ni mwanadamu, inabidi ujitambue ufanye kitu gani. Ni kweli hata kama ukitumia hasira sana haiwezi kusaidia chochote. Kitakachozaliwa pale ni mauaji tu na si kitu kingine. Na kwa sasa kama unavyojua, mauaji ya wanawake dhidi ya wanaume yameongezeka kwa kasi sana. Ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi, lakini ukifuatilia havina tija na maana ndani yake. Ni bora mtu ukakaa chini na kutafakari. Kama unahisi mwanamke hakufai au anakufaa, unatafuta njia nzuri ya kuweza kutatua jambo hilo na maisha yanaendelea.
Mimi nadhani ni jambo la busara kwa sababu umenielewa na utatumia njia sahihi kuliko kushika silaha mkononi na kwenda kufanya mauaji tena. Bila shaka wewe ni mtu ambaye umepitia mambo ya jeshi, unajua maana kudhibiti hasira yako. Ni jambo jema sana na nashukuru kwa hilo. Na jambo langu nataka kusema ni kweli nimeweza kusamehe yote hayo na nimeamua kuweka silaha chini. Nimeamua kuvua kombati za jeshi. Nimeamua niwe mtu ambaye nahitaji kumaliza haya mambo kwa suluhu ya mazungumzo. Ila mimi nilikuwa nawaza kitu kimoja. Hawa watu wawili, huyu watatu siwezi kumuongeza sana huyu mwanaume kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sijawahi kukutana naye ambaye ni baba feki. Hawa watu wawili ambaye ni mchumba wangu na mama bandia. Nahitaji jambo moja tu ili niweze kusamehe yote haya. Nisitumie silaha yangu wala kuvaa tena kombati ya jeshi wala kuleta vurugu tena. Nilikuwa naomba watu hawa warudishe pesa zangu walizokula zote. Sihitaji kusikia lolote lile. Naomba kwanza washikiliwe wawe chini ya ulinzi, warudishe pesa zangu zote ili nisiweze kumwaga damu ya mtu, nisiweze kuchafua hali ya hewa. La sivyo sintomuelewa yoyote kabisa mimi. Kwa hiyo una maana kwamba unahitaji kurudishiwa pesa zako zote ulizotumia, na umesema kwamba wahusika wakubwa wa hizo pesa walizokula ni huyo aliyekuwa mchumba wako na huyu mama bandia ambaye yuko hospitali. Ndio unahitaji warudishe pesa zako walizotumia. Ni pesa ulizokuwa umelipa kama mahali au ni pesa ulizokuwa unawapa za matumizi? Tafadhali naomba unieleweshe ili hata kama nikiwaleta hapa nijue namna ya kufanya mahojiano nao, maana hizo pesa mimi sizifahamu vizuri. Nieleweshe kiundani ili nijue pa kuanzia. Samahani kwa leo, lakini ukinielewesha itakuwa vizuri zaidi. Kwanza ni jambo la kuumiza sana. Ni la kuumiza kwa sababu nilikuwa nikitapeliwa pesa kwa kudanganywa. Awali ya yote niliambiwa kwamba mchumba wangu na babake ni mgonjwa. Nikatoa pesa ili aweze kutibiwa. Baadaye nikaambiwa tena amezidiwa sana, nikaongeza pesa nyingine takriban milioni 2. Lakini pia huyu mama feki nilimpa pesa nyingi tu ambazo alikuwa anahitaji za matumizi. Nilikuwa naamini kwamba ndio mama yake mzazi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakihitaji, waje hapa tupige nao hesabu, niwaambie gharama ya pesa yote niliyotoa. Maana nilikuwa natoa pesa benki. Hakuna pesa ambayo nilitoa nikapeleka nyumbani au kutumia mimi binafsi. Pesa yote niliyokuwa nikitoa nikifanya miamala ilikuwa ni kwa ajili ya process za kuoa. Kwa hiyo pesa zote zinajulikana. Mimi naomba waitwe hapa, wapigiwe hesabu, waniambie watanipa lini hiyo pesa yangu. Sihitaji longolongo, nahitaji pesa yangu tu. Yote nimeshasamehe, ila nahitaji
Unajifanya wewe ni mwema sana. Yaani tumepata fursa ya kumdhibiti mwanajeshi. Si kweli ni mwanajeshi au mgambo, anajua mwenyewe. Yaani alivyo mbaya yule na sura yake kama goti la mbuzi. Eti alikuwa anataka amuoe madamu Ana. Kwa sura ipi alionayo hasa? Sasa mimi nitamuonyesha. Nasema hivi, siwezi kukubali. Hii kesi lazima inipatie nyumba, inipatie gari na kila kitu ninachokitaka mimi. Kupitia hii kesi nitamburuza hadi mahakamani, nasema. Yaani kwanza nataka niongee na madaktari. Niwaambie waseme ubongo wangu umeoza. Ubongo wangu haujitambui kwa lolote. Ubongo wangu hauna hali yoyote ile. Sasa yeye anaweza kalipa gharama za ubongo kweli? Kama hatauza kila kitu hadi atajiuza mwenyewe. Najua hadi yeye mwenyewe atajiuza. Lazima anilipe, hawezi kumudu gharama za ubongo huyo. Yaani hapa nataka nitafute mwanasheria mzuri anayejitambua ili nihakikishe hii kesi nafaidika ipasavyo. Siwezi kukubali mimi. Siwezi kukubali, nasema. Na hizi bandeji zangu kichwani sizitoi. Huu ndio ushahidi tosha kabisa utakaonisaidia mimi kupata hizo pesa ninazozihitaji mimi. Yaani lazima niwe na nyumba, niwe na gari na kila kitu ninachokitaka mimi kupitia hii kesi. Ee Mungu, asante kwa fursa hii ya kunipa pesa kupitia haya maumivu. Kama najiona mwenzenu navyoenda kupata pesa. Ah, jamani, fursa huwa zinakujaga tu. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Na wewe hapa umekuja kufanya nini? Wewe si ndio nimesikia umefanya matukio na mamangu? Kipi kilichokuleta hapa?
Jamani dadangu, sipunguze sauti. Unakuwa kama haunijui. Sasa unavyoongea kwa sauti hivyo ili wapita njia wasikie nini sasa? Dadangu, mimi nimekuja kwa shida yangu binafsi. Nina mambo yangu tofauti kabisa. Achana na haya maneno ya wapita njia, sijui umekuambia nini, sijui umesikia nini. Achana nayo kabisa dadangu. Nimekuja kwa shida tofauti kabisa. Nakuomba tu nisikilize dadangu. Ehe, kwa hiyo unasemaje? Ulikuwa na shida gani? Unajua dada, nimepata matatizo ambayo sijui hata nikuelezeje. Kuna vurugu ilitokea kule kwangu. Sikumbuki hata pesa zangu nimeweka wapi. Pesa zote sikumbuki nilipoweka dadangu. Kadi yangu ya benki yenyewe sikumbuki. Na siwezi kurudi kwa muda huu kwenye ule mtaa naoishi mimi. Kuna vitu vinavyonifanya nisirudi kwa muda huu dadangu. Sasa nilikuwa naomba unisaidie, unikopeshe nguo. Ukinikopesha nguo za 100,000, nitakupatia 200,000. Kwa hiyo 100,000 itakuwa kama riba. Nisaidie sana dada Queen, nisaidie. Yaani ningeweza kurudi, lakini kuna vitu vinavyonifanya nisirudi kwa muda huu dada. Nitarudi baadaye, nitakuletea hela yako. Pesa yenyewe ipo. Yaani kichukua tu kadi ya benki, nakuletea 200,000 zako. Dada, naomba unisaidie sana, nipo chini ya miguu yako. Sasa wewe kama unajua pesa zako zilipo, kadi yako ya benki ipo, kwani kuna tatizo gani? Si uzifate tu. Fuata hiyo kadi yako ya benki, katoe pesa, uje ulete, mimi nikuuzie nguo. Nikwambie tu kweli, hali yenyewe hii ngumu, mimi siwezi kukukopesha. Siwezi kukukopesha nguo. Wewe fuata pesa zako, njoo mimi nikuuzie nguo. Lakini kukukopesha, nitakudanganya dadangu, siwezi. Siwezi kabisa. Wewe fuata pesa ndio nikuuzie nguo basi. Jamani dadangu nisaidie, usinifanyie hivyo. Mimi najua unachokiogopa Ana, jamani, binti mzuri kama wewe. Ndiyo maana eti sijui kadi yako ya benki, mara sijui pesa zako umesahau ulipoziweka. Mimi najua kisa chenyewe ni nini. Kisa ni kimoja tu, eti ulijinyea, unaona aibu. Nikwambie tu, kila mtu kashajua. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hajui kama ulijinyea. Kama mrembo Ana kajinyea, hayupo. Kwa hiyo fuata tu kadi yako, kila mtu anajua. Pole.
Kumbe alijinyea. Hizi habari za motomoto nilikuwa sijazisikia mie. Alijinyea maskini wa Mungu yo. Alafu mimi nipo tu. Jamani, hii taarifa ilikuwa ni kuntu sana. Mungu wangu. Asante kwa kuleta mtaa huu. Jamani, jamani. Taarifa nyeti kama hizi za moto moto. Aisee, alijinyea. Jembe, hivi ulikuwa umeenda wapi? Napiga simu yako inaita tu. Hii ndio tabia gani sasa? Kwa hiyo mtu kama ana shida, shida sinamuua. Nashangaa naangalia gari silioni, napiga simu yako hata upokei. Uko unamaanisha nini sasa? Samahani sana Jembe, nisamee kwa sababu nikiwa naendesha chombo cha moto huwaga sipokei simu. Unajua, najitahidi sana kuzingatia sheria za barabarani. Sheria za usalama barabarani zinasema ukiwa unaendesha chombo cha usafiri usipokee simu endapo ukipigiwa, lakini uwe makini, uwe na uwezo wa kuangalia mbele, yani kuona mbele urefu wa mita 3. Kwa hiyo nazingatia. Nilikuwa nimeenda misele za hapa na pale, nilikuwa nanyosha nyosha miguu yangu, lakini nilikuwa na waosha tu watu fulani hapa mtaani, wasinione mzembe sana, wajue niko vizuri na uwezo wa kuendesha gari na uwezo wa kumiliki magari pia. Ndio maana hatukuweza kuwasiliana vizuri, lakini kwa kuwa nimekuja hakuna kilichoharibika. Au kuna tatizo kwani Jembe? Tatizo halipo. Tatizo halipo Jembe, ila na wewe unaangalia. Unajua sasa mafuta yamepanda bei sana. Tuliahidiwa kwamba mafuta yatashuka bei. Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ya bilioni 100, lakini cha ajabu tumekutana maajabu ambayo hayajawahi kutokea. Wamepunguza shilingi 100 tu kwenye lita moja ya mafuta. Kwa hiyo ni kama hajapungua chochote kile, hakuna kilichosaidia hapa. Mwendo ni ule ule tu. Kwa hiyo unapochukua gari wewe unaangalia na mafuta.
Maana saizi mimi sina pesa kabisa, sina kipato cha moja kwa moja cha kudumu cha kuona kama mafuta mara kwa mara, ila naona kama kuna mwelekeo mpya, kuna dalili za kupata hela. Nimempata mtu ambaye nahisi anaweza akaniamini na kunipa pesa nyingi sana. Kama Mungu akisaidia, nataka nimuingize mkenge, anipe pesa nyingi sana, ikibidi nifungue miradi yangu yote iliyokuwa imekufa. Ni habari mpya hizo. Ni nani huyo umempata? Tafadhali niambie na mimi. Niambie ni vimbe basi. Niambie ni nani ni vimbe. Jembe, niambie ni vimbe basi. Zu niambie ni nani huyo umempata? Nani huyo mwekezaji? Tulia baba. Baba tulia. Unasikia jembe? Tulia jembe langu. Kila kitu kitakuwa sawa. Ukiniona hivi napambana huku na kule, ujue nahangaikia pesa. Mpaka sasa niko kwenye mazungumzo 75% na huyo mwekezaji mpya kabisa wa maisha yangu. Nadhani ni mlango mwingine wa kupata pesa. Uweze amini, ni mwanamke tu, lakini mambo yake ni zaidi ya mwanaume. Ndio nachopambania saa hizi. Najua mambo yakikaa sawa, kila mmoja hapa mjini atanitambua mimi ni nani. Kila mwanamke atanijua mimi ni nani. Wale masnichi wote, vikaragosi vyote watajua kwamba Juma amepata pesa, na nitang'aa, nitafanya ninavyotaka. Huu mji utakuwa wangu tena. Nitarudisha umiliki na ufalme wangu wote uliokuwa umepotea miaka mingi. Jembe zetu dua, ila naamini ili dili lazima lifanikiwe, lazima lifanikiwe 100%.
Unakumbuka uliwahi kunishauri kipindi cha nyuma? Kuna baadhi ya vitu uliwahi kunishauri sikuvizingatia. Vilinigharimu sana kwenye maisha yangu. Lakini kuna vitu nilivyovifuata kama ulivyonishauri. Vimenisaidia sana kwenye ndoa yangu hadi sasa. Unajua kuna ushauri. Akikushauri rafiki ambaye ni mwema, huo ushauri ni muhimu sana kuuchukua. Mimi nimeshaona. Sasa na wewe kuna vitu unahitaji nikushauri kwenye ndoa yako. Ndiyo maana Jessica nimeamua nikuambie hili. Ni kweli limenifika shingoni. Hata wewe nakumbuka kipindi kile nilivyokushauri, ushauri uliofuata ulikusaidia kweli, na ushauri ambao haukufuata ni kweli ulikugharimu kama unavyosema. Nimeamua nikushirikishe kwa sababu tunaishi pamoja. Mimi na wewe ni marafiki. Limenifika shingoni mwenzio. Yaani babangu amekuwa kero sana kwenye ndoa yangu. Anamnyima raha mume wangu. Kila wakati anaomba mahali. Kila muda anaomba mahali. Yaani jana huwezi amini, mume wangu hakuwa na raha kabisa. Nilimuona kabisa alikuwa na msongo wa mawazo. Nilitenga chakula. Alishikashika tu na sio kawaida yake. Huwa anakula kwa muda mrefu sana. Wakati huo mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu, ananiita nitoe vyombo, lakini jana ilikuwa kimya kimya. Nikajua tu huyu atakuwa anasumbuliwa na msongo wa mawazo. Nisaidie ndugu yangu. Usiwaze rafiki yangu, tena wewe ni ndugu yangu. Mimi nilichokuwa nakiona hapa, nakuomba sana sana, achana na baba yako. Sahau mtu anaitwa baba kwenye maisha yako. Sio kwamba ujue hauna baba, Yaani baba abaki kuwa pale pale, lakini acha kumwaza baba yako. Acha kuwa unamfikiria mara kwa mara baba yako, atakuharibia ndoa yako. Unajua hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba watiini wazazi wenu pale tu wanapoamrisha mema. Lakini ukiona baba hakuamrishi mema, achana naye. Atakuharibia ndoa yako. Babako anavyoonekana ni mpigaji tu wa pesa yule. Hana lengo na ndoa yako. Haangalii hata future yako baadaye itakuwaje. Yule anachoangalia ni pesa tu. Sasa yule inabidi achana kabisa na mazoea naye. La sivyo ndoa utaisikia tu kwenye magazeti ndugu yangu.